Haya, asante sana mtazamaji wa Jehova Jireh TV Tanzania. Kwenye kamera ni Flavius Kerubi, lakini pia TX Master Johnson Williams. Asante pia kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia hapa. Shukrani sana kwa mpako mafuta ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha alimaarufu kama Baba Lao. Mtumishi huyu amepewa neema na Yesu kukuombea wewe ili uweze kutoka katika sehemu lipo ya shida, tabu na mateso na uweze kufika katika hatua nyingine kubwa zaidi. Na ndio maana Ijumaa hii Salma, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha katukaribisha katika ibada ya kipekee sana.
Ni kweli kabisa Hoseni Gabriel, na hatutaki kukosa popote pale. Inabidi uweze kufika katika ibada ya Ijumaa hii hapa, kwa sababu neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe.
Neema ya Bwana imetufunika.
Ehe, ndio.
Naelewa vizuri eh? Nimefurahi sana.
Naelewa.
Tunawashukuru sana pia wote ambao mnatufuatilia. Ninyi ni watu wa thamani na ni watu wa maana kwa kuwa mmeruhusu Jehova Jireh TV Tanzania ikupatie taarifa kadha wa kadha ambazo zinakuhusu wewe mtazamaji na kuhakikisha kwamba unabarikiwa na kuinuliwa. Yako mambo mengi, wako watu ambao wamepitia katika changamoto kadha wa kadha, lakini wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa umechagua mahali sahihi na salama kupokea neema za ushindi, baraka za ushindi, kwa sababu mtu wa Mungu, kuhani na mwalimu Moses Mwacha amepewa neema ya kipekee kwa ajili yako wewe. Karibu sana sana katika kipindi hiki, na tuendelee kukwambia karibu Ngome ya Yesu Kristo, Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3 asubuhi. Basi macho yako na masikio yako yanapata burudani safi. Anasema habari, tuko vizuri kabisa. Haya, asante, hajasema nani kutoka wapi, lakini Bwana Yesu Kristo halisi atukuzwe. Niko na ninyi hapo. Okay, anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi naitwa Hashim kutokea maeneo ya Dar es Salaam. Kiukweli nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye tulipendana sana. Mara zote alikuwa akitumia chakula changu ama fedha zangu, lakini mimi katika miaka yake zaidi ya 5 sijawahi kupata chochote kutoka kwake. Kwenye lile swali, rafiki ambaye wewe unakuwa naye anajitoa kwa ajili yako, hasa kwenye masuala ya lunch na vitu vidogo vidogo. Maana yake kuna marafiki wengine kazi yao ni kupokea kutoka kwetu tu.
Ndio.
Lakini huyu anasemaje? Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa Jessica Danieli Kitange. Kiukweli marafiki wa aina hiyo ni wengi sana, kwa sababu wanapenda kupokea, na mimi mwenyewe nikishaona mtu hawezi kutoa kwa ajili yangu namkataa.
Unakaa naye mbali. Haina haja ya kupoteza muda.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hakika huyo rafiki wa namna hiyo yupo au wapo, lakini kikubwa kama unatoa msaidie, lakini usitoe ili yeye aje afanye kitu kwa ajili yako. Ni Margaret Filimoni ametutumia meseji yake. Lakini meseji ya ndugu yetu huyu kutoka Kiela, Bigwane, anaitwa Bigwane kutoka Kiela, anasema mimi siwapendi marafiki wa aina hiyo, kwani wengine wanakuwa ni wachawi tu, wanakufilisi.
Anakuwa anakufilisi tu, anaangalia upande wake.
Lakini anasema je, huyo ni Naomi Justini, yeye anasema kama wapo unamkataa, lakini kama unatoa toa tu, ila marafiki wa aina hiyo ni wabaya. Tuambie kwenye 0786 979999, wewe rafiki yako ukitoka naye alishawahi ulishawahi kuwa na rafiki ambaye wewe mara nyingi ndio unatoa tu lunch, unatoa tu kwa ajili yake, lakini yeye hana muda na wewe.
Hana habari. Hajawahi hata kama kio na shilingi ngapi mfukoni.
Na sio kwamba hawanaga marafiki wa aina hii.
Kimya. Kimya.
Kwanza marafiki wa aina hii wapo hawapo?
Wapo.
Na sio kwamba hawana marafiki wa aina hii. We. Na ni wabahili na wanaijua fedha hawa.
Wabaili sana kwa kweli.
Tuambie kupitia 0786 9799, rafiki wa aina hii kwako wewe unaepukanaje? Au unamsaidia tu ili mradi umsaidie, ama ndio wale wanageuka kuwa kama kamgodi?
Kamgodi fulani hivi cha kujizoea, akiona muda fulani.
Mwenzako anakuambia sina pesa, sina pesa, mwenzako anajenga, mwenzako anajenga, sina pesa, mwenzako ananunua gari, sina pesa, ila wewe mkienda huko unajimaliza.
Na mambo sio mazuri. Sielewi. Unajimaliza kama nini. Basi sawa Hossein, mimi naomba tuende kwenye jamii leo kuangalia chumba chetu cha habari kimeweza kuandaa kitu gani siku ya leo ya Jumatano tarehe 15 ya mwaka 2025, siku ya Jumatano.
Wewe unapenda tano tano.
Napenda tano tano.
Sawa.
Haya, habari ya kwanza inatokea Dar es Salaam ambapo waziri wa ujenzi Abdallah Hamis Ulega ameitaka bodi ya usajili wa wahandisi kuhakikisha inaweza kuongeza juhudi za kushirikiana na wadau wa maendeleo, taasisi ya elimu ya juu, sekta binafsi na mashirika ya kimataifa ili kuongeza rasilimali na maarifa zaidi. Sasa akizungumza katika uzinduzi wa baraza la wafanyakazi wahandisi, amewataka kuweka mfumo wa ufuatiliaji wa tathmini ya miradi ili kupima maendeleo yake kwa wakati, mfumo ambao utasaidia kutambua changamoto mapema na kuchukua hatua kwa haraka na kuweza kutatua changamoto hizo. Sasa tuende tukamsikie akizungumza Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega.
Napenda kuielekeza Bodi ya Usajili wa Wahandisi kufanya yafuatayo ili kuhakikisha miradi hii inafanikiwa na kutoa matokeo yaliyokusudiwa. Na kwanza, tayari nimeshawataka kumshirikisha kikamilifu Naibu Katibu Mkuu, kwa kuwa yeye ametoka katika eneo la elimu na kwa taaluma ni mwalimu, kwa hiyo atakuwa na mchango chanya kwenye mkakati huu. Lakini la pili, bodi iongeze juhudi za kushirikiana na wadau wa maendeleo, taasisi za elimu ya juu, sekta binafsi na mashirika ya kimataifa ili kuongeza rasilimali na maarifa yatakayosaidia katika utekelezaji wa miradi hii. Wekeni mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ya miradi ili kupima maendeleo yake kwa wakati. Mfumo huu utasaidia kutambua changamoto mapema na kuchukua hatua za haraka katika utatuzi. Na tatu, hakikisheni wahandisi wachanga wanapata nafasi ya kushiriki kikamilifu katika miradi hii kupitia mafunzo, warsha na ushauri wa kitaaluma ili litusaidia kukuza kizazi kipya cha wahandisi wenye weledi wa hali ya juu.
Haya, huyo ni Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega akizungumza. Lakini kwa upande wake msajili wa wahandisi Bernard Kavishe ameeleza namna bodi hiyo inavyoandaa wahandisi katika umahiri pale unapotekeleza majukumu yake ya kila siku.
Mara nyingi ukikuta kwamba jambo limeharibika, unakuta ni shughuli ya kihandisi inafanywa na kishoka. Mara nyingi kabisa, kwa sababu mhandisi ni mtu amesoma chuo kikuu miaka 4, ana dhamana kubwa, ana uelewa mkubwa, hawezi kufanya vitu vya hovyo ambavyo vitaweza kuleta maafa. Kwa hiyo sisi katika maadili tunamlea mhandisi kwa muda wa miaka 3 baada ya kumaliza chuo kikuu, tunamwapisha, anaapa hadharani na tunaendelea kumsimamia. Kwa hiyo hizo ndio jitihada ambazo bodi inafanya kuhakikisha kwamba mambo ya maadili yapo, lakini si kila linaloharibika la kihandisi mhandisi anahusika. Hapo ndio inabidi wananchi wajue. Tumeshafanya chunguzi nyingi za ajali, tumeshafanya chunguzi nyingi za mambo ya ovyo, unakuta si wahandisi waliohusika, si wahandisi waliohusika, lakini wanatupaka jina baya sisi wahandisi. Kwa hiyo tunaendelea na juhudi hizi, na kama nilivyosema mwanzo, tunataka sana ushirikiano wa wananchi. Wanapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo, mwalete bodi. Kama ni mambo ya kijinai watakwenda polisi na vyombo vingine vya dola kama hivyo.
Haya, kikubwa ni ushirikiano, ndiyo kikubwa kinaweza kujenga na maisha yakaweza kuendelea.
Sawa Salma. Tuko tusiwalaumu. Au
Siwalaumu, ni mnatoa tu taarifa kama mnaona kuna mambo hamuelewi.
si ndio?
Sio kila siku lawama mnawapelekea.
Hawa si ndio washauri wa mwisho wa mradi? Ama
Haya, huyo alikuwa bana ni Bernard Kavishe ambaye ni msajili wa wahandisi.
ndio maana nimesema hawa si ndio washauri wa mwisho wa mradi.
Ndio.
Jengo likiwa na manguzo mengi tusimlaumu.
Manguzonguzo.
Yani manguzo mengi tusimsha.
Ukiona kreki kreki.
Yani wewe sasa hili jengo ulikuwa wewe umeplani jengo la watu kadhaa. Wao wameplan anyway tuendelee bana.
Haya basi sawa, tuna Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
Wa Dar es Salaam. Yaani hiyo nataka ipige slang. Utaniua wewe.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila amewataka wananchi kuacha tabia ya kuleta siasa katika swala zima la afya. Lakini amesema hayo siku ya jana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke Dar es Salaam alipofungua rasimu ya huduma ya madaktari bingwa Rais Samia kanda ya Kusini Mashariki. Sasa tuende tukamsikie mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila akizungumza na wananchi wa Temeke.
Faraja ya kweli ni hawa madaktari bingwa waliokuja hapa, na hapa lazima ni gharama nafuu za kutibiwa kwako. Lakini wapo watu hapa wataondoka, watasema tumekuja kunyanyasika, kwa sababu mmezoea vitu vya bure, hata vile vinavyohusu afya yako. Huu ni maneno ya uchungu, kama ambavyo yule mwenzangu anaumia, lakini lazima niwaeleze ili mkawe mabalozi sahihi kwa Watanzania wenzetu. Gharama za tiba, naomba niwaeleze gharama za tiba. Mheshimiwa Rais Samia analeta vifaa tiba. Vile vifaa tiba ni mamilioni ya pesa. Leo mmesikia hapa kuna madaktari wanaitwa madaktari wa mambo ya ndani ya mwili wako. Kile kifaa kinachopiga picha kwenye moyo wako na kila kitu hakiwezi kuwepo kwenye kila hospitali. Kwa nini? Kwa sababu kinauzwa mamilioni ya pesa. Sasa ukiiletea siasa sekta ya afya, kitakachotokea hizo hospitali zetu zote umeme utazima, miili hatutatunza. Umeme utazima, dawa zitaharibika. Umeme utazima, x-ray hautafanya. Umeme utazima, huduma ya afya itapatikana. Lakini kumbe umezima kwa sababu hospitali imeshindwa kununua umeme. Kwa sababu
Haya, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika hatua nyingine alieleza namna ambavyo mwananchi mmoja aliweza kumpigia simu na kumweleza changamoto namna ambavyo huduma ipatikane. Yaani mwananchi alifika hospitalini akaona haelewi, akasema isiwe tabu, mimi namvutia waya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Liwalo na liwe. Awe uogopi kumpigia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Nyie mmemwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Mimi namwaga ugali.
Huyu hapa mkuu wa mkoa.
nimewaambia leo, naomba nizungumze kwa lugha kawaida sana, kwa sababu tunawaona watu leo, unakutana na watu. Juzi nimempigia daktari mfawidhi wa hapa, mama moja ananipigia simu eti baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua. Wamesema nilipe shilingi 50,000 ili nichangie kwenda kununua vitu vitakavyosaidia mimi kujifungua. Mkuu wa mkoa, hii ni haki hii? Nikamwambia mama, pole sana, kwanza hiyo sio haki. Wamekujibu wapi? Akasema hospitali fulani. Nikamwambia safi, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mmeo achukue kisu na mikasi akusaidie kujifungua. Sasa mkuu wa mkoa unanijibuje hivyo? Nikasema unataka kujifungua utaki? Akasema nataka. Hospitali wamekuambia nini? Haiwezekani kila siku hospitali ikawa ina vifaa vyote viko sawa sawa. Kama umetunza gloves kwa ajili ya wagonjwa bure, ujue zile gloves zitakwisha kwa sababu wagonjwa wako wengi.
Zenu umeelewa?
Kuna namna ambavyo yeye kama mfariji nambari moja wa mkoa anayotuendelea na habari nyingine.
Haya. Bado niko naye, bado tuko naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa. Sawa basi twende. Sawa sawa sawa.
Bado tuko naye.
Sawa.
Sasa pia katika hatua nyingine ameweza kusema kwamba unafahamu muziki wa kigodoro?
Mziki wa godoro.
Ti, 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 ti.
Solo.
Amesema bana muziki ni tiba. Huyu hapa.
Ndugu zangu wana Dar es Salaam, na hapa ni Temeke. Temeke ni eneo ambalo tungelisema tuna vivutio gani vya kiutalii. Moja ya kivutio kikubwa tulichonacho ni ngoma za kigodoro. Kigodoro kimekuwa kama kivutio kwa watalii. Lakini maana yake nini? Je, kigodoro ni tiba au kigodoro sio tiba? Kigodoro ni tiba kwa sababu kinapelekea mtu awe na furaha. Madaktari wanafahamu maana halisi ya dopamine pamoja na Hormones zingine ambazo zikiwepo katika mwili zinaleta kijambo gani? Je, kigodoro kinatakiwa ama kigodoro hakitakiwi? Kigodoro kinatakiwa kwa sababu ni utamaduni wako. Je, itakapotokea kigodoro kimetumia shilingi 100,000 halafu kesho ukaumwa ukaambiwa tiba yako inatakiwa 20,000 na mwisho wa siku kawa huna, halafu ukakaa nje ya geti.
Haya basi sawa, hii ni habari kutoka Dar es Salaam na
Kwa hiyo kwamba yeye anaunga mkono kigodoro ama
tumemsikia na sana ni tiba.
ni tiba. Kwa hiyo watu
Na kumbe watalii pia wanapenda.
wakatibiwe kwa njia ya kigodoro.
Sasa hiyo mimi sijui.
Vile wanapita kwenye magari wamenani?
Sasa kuna wengine sasa
Ah bana, vile wanacheza wakuwa nani? Ama sijaelewa kigodoro gani?
hata mimi hapo labda ndo sijaelewa. Labda kuna anasema ni ngoma za asili, ngoma ya asili.
Yaani kile kigodoro ambacho wanamwaga na nani? Sawa, kile sio kigodoro. Kigodoro sio ngoma ya asili.
Eti eh?
Kigodoro sio ngoma ya asili.
Naona hapo labda kuna mkanganyiko kidogo.
Hapana, kigodoro nachokijua
Wewe unachokijua wewe, unachoonaga.
mimi. Ama kuna watatusaidia labda wazee wa zamani kwamba hilo neno limetokana labda na wametohoa na neno gani, lakini ukiniambia hivi tunavyoviona vigodoro vya mtaani hivi kwenye mabasi wamekaa wanawake wako nusu, wako uchi, sio nusu uchi, wako uchi.
Wametohoa. Kwenye basi wamekaa mpaka wanachia maungo yao kwenye madirisha. Kwenye madirisha.
Ama ni kigodoro cha asili labda kile cha miaka wazee hajazaliwa, kwa sababu yeye ni mkubwa, kiumri, lakini na kimamlaka.
Mimi nilikuwa
Pengine kuna kigodoro kingine alichokizungumzia, lakini hiki ambacho tunakifahamu wengi kile sidhani kama ni tiba.
Sasa mimi Hussein. Hussein kuna wakati kabla anko hajaja da alikuwa Arusha, kigodoro kiliendaga Arusha, alivyoona vile, anko akasema mwisho wa dunia umefika.
Mjomba, baada ya kuona kigodoro Arusha,
Ai mjomba, akaenda kulala msikitini. Akaona yeye akasema ami sijai kuona hivi vitu.
mambo astaghfirullah.
Haya basi sawa Hussein.
Tunapewa nguvu na huduma ya Fresh Spring Fellowship iliyoko Kimara, Dar es Salaam, Tanzania. Na karibu sana katika ibada ya Jumanne, na Ijumaa pamoja na Jumapili. Tunakukaribisha sana. Yesu wa kuhani na mwalimu Moses Mwacha yupo tayari kukuhudumia na kukusikiliza. Na Ijumaa hii ipo ibada maalum kwa ajili yako. Maandiko yanasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ijumaa hii Yesu ameweka neema kwa mtumishi wake kuhani na mwalimu Moses Mwacha. Karibu sana upumzishwe.
Amen. Basi sawa, bado tupo kwenye jamii leo, tuendelea kuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yamejiri hapa nyumbani kwetu Tanzania. Sasa tuelekee kule Tabora ambapo kuna habari ya kusikitisha sana. Nikasema kumbe mpaka sasa hivi kuna watu wanayafanya haya. Mtoto mchanga aliyekutwa anayekadiriwa kuwa na umri wa wiki 3 amekutwa ametupwa katika shamba lililopo kata ya Chenyo manispaa ya Tabora, huku chanzo cha tukio hilo na mhusika aliyefanikisha bado hajafahamika. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abao amesema kichanga hicho kilikutwa kimetupwa shambani pembezoni mwa makazi ya watu kikiwa bado kipo hai, ambacho kinakadiriwa kuwa na umri wa wiki kama 3 hivi. Sasa kamanda Abao ametoa wito kwa wazazi hususan kina mama, hususan sisi hapa kina mama, kuhakikisha wanatafuta msaada wanapokutana na changamoto za malezi badala ya kufanya vitendo vya kikatili kama kutupa mtoto ambaye hana hatia, ambao hujui atapona au atapoteza maisha.
Huwa tuna tukio moja la kutupwa kwa mtoto, tukio lililotokea tarehe 13 majira ya saa 2 usiku katika mtaa wa Boma, kata ya Cheyo, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo Mei Samuel, huyu ana miaka 46, Mkristo, mfanyabiashara na mkazi wa Cheyo, aligundua kutupwa kwa mtoto wa kike asiyefahamika kwa majina ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa wiki 2 mpaka 3 katika shamba lililopo jirani na nyumbani kwake. Na chanzo cha tukio hili jeshi la polisi bado linakichunguza. Mbinu ambayo alitumia au mtuhumiwa huyu ni kuvizia kutokuonekana kwenye eneo hilo la shamba na kisha kumtupa mtoto huyo. Mtoto amepatikana akiwa hai na kwa sasa yuko katika hospitali ya rufaa Kitete akiwa anaendelea kupatiwa tiba. Hakuwa na majeraha yoyote mtoto wakati anaokotwa, isipokuwa kwa sababu ni mazingira ya shambani na alikuwa ameachwa pale kwa muda mrefu mpaka anakuja kupatikana, ililazimika kumpeleka hospitali ili kuangaliwa afya yake. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tunatoa wito kwa wananchi, hususan kina mama, pale ambapo anaona kuna changamoto kwenye malezi ya mtoto ambaye amefanikiwa kujifungua, ni vyema akashirikisha taasisi. Zipo taasisi ambazo zinahusika na malezi ya mtoto Ni vyema ripoti na utaratibu wa kusaidiwa kwenye malezi ukafanyika kwa mujibu wa sheria zilizopo. Badala ya kumtupa mtoto, unaweza kuhatarisha usalama wake na pengine wakati mwingine ikapelekea kuleta kifo. Tunashukuru kwa mtoto huyu kwamba amepatikana akiwa na afya njema. Hatua za kiupelelezi kumjua mtu aliyetupa huyu mtoto zinaendelea kufanyika ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Haya, huyo alikuwa ni kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao akizungumza. Lakini kwa upande mwingine, mwenyekiti wa mtaa wa Boma Isa Juma, yeye pia pamoja na mjumbe wake Balkis Muhammad waliweza kuzungumza, wakasema tukio hilo ni kosa kisheria, lakini pia kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa sana.
Baada ya kufika eneo la tukio, ilibidi nipate maelezo kutoka kwa wale walioshuhudia ile tukio. Baada ya kunipa maelezo, basi ikaonekana kuwa taratibu sasa za kiserikali zianze kufanyika. Basi kabidi sasa tuanze kutoa taarifa. Ibidi niwasiliana na polisi kata. Baada ya kuwasiliana na polisi kata, akaniambia bwana, nitakutumia namba ya simu ya watu wa Central ili uweze kuwasiliana nao. Baada ya muda alinitumia namba ya simu ya kiongozi wa Central pale, tukawa tumewasiliana naye, ikaonekana kuwa watatupa ushirikiano. Lakini baada ya kuonekana yule kichanga yuko hai, wakatuambia itabidi mje tu nayo kichanga mpaka kituo cha polisi hapa ili hatua zinazofuata ziweze kutekelezeka.
Na nina imani serikali yetu ya awamu ya sita itafanya vizuri kupitia jeshi letu la polisi kuweza kumpata mtu aliyofanya kitendo hicho. Na pia sio vizuri kwenda kumtupa mtoto kama yule. Mtoto hana makosa. Mtoto ni baraka, lakini pia ni taifa la kesho. Kama ukishindwa mwanamke mwenzangu kulea mtoto, ukiona sina uwezo, ni vyema ukamfikisha kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Watalelewa vizuri na watapata huduma vizuri.
Ni kitendo cha kusikitisha sana, cha kuhuzunisha sana kama mwanamke na nimeumia kwa kweli kwa mwanamke mwenzangu kufanya kitendo kama hichi. Niko hapa nakuuliza hivi.
Hiyo ni tabia, ni muuaji huyo. Manake unajua kuna watu wanaweza anaogopa yeye mwenyewe kuua kwa mikono. Anasema ngoja nikamtelekeze mahali, alafu kwa sababu kuna wengine pia anamtumbukiza chooni. Hivi karibuni matukio hayo yalikuwa yamepungua sana.
Yamepungua.
Yaani taarifa za matukio hayo yalikuwa hamna. Sasa unaweza kuona kadiri pia kukitulia mambo yanaibuka kama haya. Tofauti na awali ulikuwa ukiona watu wanazaa, anatelekeza, unasikia kaweka kwenye rambo, kafanya hivi, kafanya mambo kadha wa kadha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna mahali tunajisahau. Sio
Nakuelewa. Basi sasa Hussein, maliza na habari ya mwisho ambapo mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema amesema kuwa kama angekuwa na mamlaka makubwa katika chama asingempatia nafasi ya wanachama, asingempatia wanachama Ezekiel Wenje kuwa mwanachama wa Chadema kama angekuwa na nafasi hiyo. Amesema hayo alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari siku ya jana. Huyu hapa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Godbless Lema.
Mamlaka ya juu kabisa, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa chama hiki. Nitasema sikuwa nataka kulijibu hili. Ulianza missions zilianza za kutuondoa kwenye nafasi za uongozi. Mimi, John Heche, Lissu na Wenje wakati huo akiwemo, pamoja na Msigwa. Ikawa serious, kaskazini ikawa inafanyika kila mahali. Heche wakati huo tumekubaliana kama team, kama brothers, kwamba Heche kagombanie Serengeti, Lema retain position yako, Lissu unaenda kwenye makamu, mwenyekiti aendelee hivi na hivi na hivi. Na tukasema tutasaidiana hii kazi. Naomba mnisikize kwa makini sana. Ikaanza mission ya kutoa city. Mimi nikaiona kwangu hiyo mission, nikaiona kwangu. Nilivyoiona kwangu nikamwambia, kila nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama anajipanga. Najipanga kuwa nani jamani? Kwenda mbinguni, kujipanga kuwa nani? Kila nikipanga, na nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti, kazi zangu zinakuwa ngumu. Kama kuna maelekezo yote umetoa, hebu yaondoe hayo maelekezo. Akasema tutakutana tuongee. Haikufanikiwa. Baadaye mimi nikamwambia wenzangu tumuite mwenyekiti.
Bado wakatengeneza grupu la WhatsApp, wakanitenga mimi kama homeboy. Sema huyu Mangi huyu atamwambia Mangi mwenzake. Na nikamwambia mwenyekiti hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, mimi napata mishale mingi. Na watu wanaongea vikao vya pembeni, wanaona mambo hayaendi sawa. Nikamwambia naomba tukutane. Wewe, mimi, Lissu. Wakaja Arusha kwangu. Nikafanya kikao, nikawaomba, huwezi kumuita mwenyekiti, unamuomba. Nikamwomba mwenyekiti, nikamwomba makamu Lissu, nikamwomba Wenje, nikamwomba Heche. Kila mtu akaja akaeleza pale mambo yake. Lissu akasema maneno haya baada ya kile kikao kuisha, na nukuu. Lissu akasema hivi, nashukuru kwa hichi kikao ambacho Mheshimiwa Lema umesababisha kitokee. Mwenyekiti, tunaona una shida, rekebisha hizo shida. Tunaona kama ulimi umekuwa kidogo soft. Wote sisi tunakutilia mashaka. Na mwenyekiti, kama utawakishia wewe uko genuine, mimi nikwambie fomu utakaogusa sitagusa. Haya maneno alimwambia, tunakula chakula.
Haya, katika hatua nyingine ametoa ufafanuzi namna ambavyo uchaguzi ambao wanategemea utafanyika wa kumchagua mwenyekiti wa chama hicho. Yeye kwa upande wake ametoa ufafanuzi namna gani ya kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Na uzuri wa hii kampeni, uzuri wa hii kampeni, watu wote walioko na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. That's the best of this campaign. Watu wote walio na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. Na wanawake wote hao wanaotaka viti maalum wanafanya kampeni double double. Wote wanapiga simu usiku na wanatuma mafuta kwa Lissu mchana. Na tumekubaliana nao wafanye kitu kinaitwa passive campaign, wasiwe wakali sana, wasiwe wapole sana. Huu uchaguzi isipofanyika infiltration ya kuharibu, ambao naogopa ikifanyika kwa nguvu, legacy pia mwenyekiti atakuwa mbaya. Mwenyekiti huu uchaguzi hawezi kushinda. Take my word. I know this game. Najua kwa sababu nafahamu watu wengi. Yaani mtu genuine pale kwa mwenyekiti labda Boni, Kileo, Asenga, John Mrema, Kigaila, Salum, Naftali. Lakini nakwambia kuna wengine wengi. Mimi si nimekuja hapa leo siku ya pili ya tatu, si nimekutana nao. Kaka, tuko pamoja, tuko pamoja nini sasa? Kwa sababu hatuna biashara, tuko pamoja nini? Yaani mimi na wao hatuna biashara, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Yaani kama kaka tuko pamoja, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Hakuna mwanamke wa BAWACHA mimi siongee naye. Mheshimiwa, tunawaelewa sana, mwambie makamu, mnatuelewa nini? Na hii fear ni mbaya. Na ndio nasema hivi, tumejenga chama gani? Kwamba watu wanaogopa kujiexpose na mabadiliko. Tunajenga chama gani? Tunapigania mabadiliko gani?
Haya, huyo ni Godbless Lema.
Ukiona nini wewe kachukue jembe, halafu akipatana kavuna yale uliyolima.
Kalime. Kavune. Lakini mimi nataka turudie, kuna kitu tumepitia kwenye magazeti. Amesema kwamba endapo akipita Mbowe, anasema agombee nini?
Agombei ubunge Arusha mjini.
Haya. Mimi nimetia nukta.
Kwa hiyo yeye hayupo kwa ajili ya ubunge, yeye yupo kwa ajili ya wanaharakati, kwa ajili ya kizazi chake.
Uhai wa chama.
Anasema yeye ni yani ni kama uinjilisti. Umeona vizuri eh? Uinjilisti, usipofanya uinjilisti hata sekunde, roho haitulii.
Kwani uchaguzi lini Hussein?
Tarehe 21 mwezi huu hapa.
Mwezi huu hapa. Na matokeo yake yanatokaga baada ya muda gani?
Nimeangalia Bavicha walichagua karibu masaa 24 ndio matokeo yametoka.
Imekatoka.
Pamoto kwenye kulikuwa pamoto kule. Yule bwana nani kashinda yule? Umeona vizuri? Na wenyewe hapa tayari kuna timu Lissu, halafu kuna timu Mbowe.
Ndio. Timboe.
Na kimsingi ukiangalia hawa vijana ambao wako amewataja tena wako
Acha mvua inyeshe.
tujue panavuja wapi.
Haya, sawa.
Tarehe 21 mpaka 22 tutakuwa tumeshajua fye fye.
Tumejua nani katoka.
Leo tarehe 15, kwa bado kama siku 6 tu.
Leo tarehe nani kahamia chama gani? Nani kahamia huku?
Nimemsikiliza Lissu, nimemsikiliza Mbowe, wanasema hakuna kuhama chama.
Vizuri. Na mimi ndo natamani hivyo.
Yaani mimi ikitokea nimeshindwa nabaki pale pale. Lissu yeye anasema alisema labda nife ama wanivue wanachama ndipo nitahama chama cha Chadema.
Ndio.
Vizuri, yani sio kwamba mtu
The same same Heche nani wote wana kauli hizo.
mambo yakishaisha tuendeleze harakati za chama, ndivyo inavyotakiwa.
Unaona maneno hayo? Sijui kadhaa, sijui.
Hatutegemei watu kuhama jamani.
Yaani huu uchaguzi wa Chadema ndani ya Chadema umekuwa wa moto, nafikiri ni uchaguzi wa nchi.
Kila siku waandishi tunakaa, leo nani kazungumza, nani kazungumza.
Tutarejea hapa, tutakuwa na Assistant Inspector Dina Moss, tuko naye hapa, tutazungumza mambo kadha wa kadha kutoka Jeshi la Polisi na usalama barabarani, tutayazungumza kweli kweli hapa. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV Tanzania, twende wapi? Baki hapa hapa na sisi. Ama mama mwenye nyumba unasemaje?
Sahihi kabisa, endelea kuwa na sisi Jehova Jireh Morning Dew, kukupatia yale yaliyokuwa bora, kukuelimisha, kukuburudisha pia.
Asante sana.